Mtazamaji wa Ayo TV na ripoti kutokea hapa Mwembe Chai kwenye kota za Magomeni, na tukio lilotokea hapa ni tukio la moto ambao umesababishwa na gesi. Gesi imeripuka na kusababisha moto kuwaka kati ya moja ya ghorofa hapa Magomeni.
Kwa majina anaitwa Assistant Superintendent Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Leo hii majira ya saa 11 na dakika 13 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu Bernard Kesi aliyetoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Lugalo, akitoa taarifa ya tukio la moto katika majengo haya ya TBA ambayo yanapatikana maeneo haya ya Magomeni, akieleza kwamba kuna tukio na ni moto wa ghorofa. Kwa hiyo mara moja sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulitoa magari yetu kutoka mkoa wa Kizimamoto Ilala kwa sababu ni karibu, wakaja kufika hapa kwa haraka, wakati magari mengine yalikuwa yakisogea maeneo haya kutokea Lugalo na maeneo mengine, ambapo dakika ya mwisho walifika wapiganaji mahali hapa na kukuta moto ukiwa unawaka kwenye ghorofa floor ya saba, ghorofa ya saba kulikuwa kuna moto huo ukiendelea kuwaka. Kwa hiyo mara moja askari wetu mahiri waliweza kukabiliana moto huu kutoka kwenye ground floor kuelekea jengo la ghorofa ya saba na kuweza kufanikiwa kudhibiti moto huu. Kimsingi katika moto huu ambao umetokea kwenye hiyo ghorofa ya saba kulikuwa ni chumba namba 526 ambao unaona pale kuna wing A na wing B. Kwa moto huu ulitokea kwenye wing B, kwa maana upande wa pili wa ghorofa hii. Na ghorofa hili ina jumla ya vyumba takribani, wing A na B ina vyumba takribani 64, zaidi ya vyumba 64. Kwa hiyo unaona kama isingeweza kudhibitiwa kwa wakati moto huu, basi madhara yake yangekuwa makubwa zaidi, kwa sababu vyumba viko vingi ambavyo pia vina accommodate watu wengi. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kuweza kutoa taarifa mapema ili na sisi tumeweza kufika kwa wakati na tumeweza kukabiliana na moto huu na hakuna madhara kama unavyoona makubwa ambayo yamepatikana. Lakini katika moto huu ambao uliotokea, kwa bahati mbaya kulikuwa kuna mtoto mule ndani ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 3 mpaka 4, ambaye jina lake linafahamika kwa majina la Ian Nyirenda. Amefahamika mara moja kwa majina hayo mawili, Ian Nyirenda mwenye kati ya miaka 3 mpaka 4, ambaye alikuwa peke yake humo chumbani ambako ndipo moto ulipoanzia. Kwa hiyo mtoto huyu aliweza kutolewa kwenye eneo hilo na baadaye kupelekwa hospitali kwa sababu tayari alikuwa inavyoonyesha tayari alikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kwa sababu alikuwa ameungua na moto. Kwa hiyo inasadikika kuwa kama amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia na majirani ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili, pamoja na tukio hili ambalo inaonyesha tumempoteza huyu mtoto, japo madaktari watakwenda kuthibitisha zaidi kama mtoto huyu amekwisha poteza uhai ama la. Lakini pili ni washukuru wananchi kwa kuweza kutoa taarifa mapema, kwa sababu ndani ya dakika 7 tuliweza kufika eneo hili. Kama taarifa isingetolewa kwa wakati, basi inawezekana unavyoona mablocks yote haya yangeweza kushika moto, lakini tumefika kwa wakati, tumepambana kwa pamoja, tumeweza kukamilisha tukio hili. Kwa niwashukuru sana wananchi, lakini pia niwape pole wale wote ambao wamekutana na kadhia hii.
Okay, mama, unaweza kutuelezea ilikuwaje kwaje mpaka moto unalipuka na gesi kuwaka?
Hatuna uhakika, manake mpaka sasa hivi vyanzo vyetu ambavyo ni polisi ndio bado wako katika uchunguzi wao, lakini kwa sababu mimi nilipigiwa simu, nimekuja kukuta tayari moto unawaka, nikakimbia na viongozi wa polisi juu ambako ghorofa la 7 huko kwenye ile nyumba, tukakuta kweli moto ni mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba tumeweza kupoteza mtoto wetu Malaika wa miaka kama takriban 2 ama 3, kwa sababu wazazi wake hawajapatikana kwa ajili ya kutoa taarifa kamili.
Kwa hiyo kwa sasa bado hatujapata taarifa kamili. Sasa hivi ni taharuki tu, wananchi kama unavyowaona wote hapa, wazazi wako kwenye majonzi makubwa, kwa sababu watoto wengi wapo katika hizi nyumba kama unavyoona ni nyingi, 644. Sasa nafikiri wewe mwandishi wa habari unaelewa ni jinsi gani ambavyo watoto wengi wako hapa. Kwa hiyo kila mtu hapa sasa hivi ana taharuki kubwa. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwangu mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wakazi wangu wote.
Na wakati moto unawaka, familia kulikuwa kuna watu wangapi huko juu?
Familia kwa vyanzo ni kwamba kuna mamao mdogo anadai kwamba kulikuwa kuna watoto watatu. Kwa hiyo baada ya kupatikana lile tukio, yani moto ule kuripuka, aliweza kutoka yeye na watoto wawili, yani si unajua tena ile taharuki. Lakini baadaye kutoka huku kuja huku chini kuomba msaada, akakumbuka kwamba kuna mtoto mmoja ambaye amemsahau juu. By the time wanakwenda huko juu, labda na ndio moto ulikuwa umeshapamba moto, na bahati nzuri na fire nao walikuwa wameshafika, wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Lazima nipeleke pongezi kubwa sana kwa fire kiukweli, kwa sababu kama unavyoona hizi nyumba zingeweza kuungua zote. Lakini fire walifika kwa wakati na kuweza kuuzima ule moto, pamoja na kwamba kwa masikitiko makubwa tumepoteza mtoto wetu, cha kusikitisha mjukuu wetu.